Ulikuwa ni uzembe wa wachezaji. Tena hatujaboeka hata kama tumepigwa, inaumiza kidogo, lakini tupo sugu pale pale.
Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Alobo Vibes TV, naitwa HBOG, behind the camera niko na Chaupole. Tunapatikana mahali hapa ambako ni uwanja wa zone ya 14, lakini pia matokeo yameisha, Diwani wamefuzu mchezo na hatua hii ya 16 bora. Na kama jinsi unavyoona mbele ya kamera zetu hapa niko na bimdashi fulani ambaye ni shabiki sugu, atakwenda kutueleza ni shabiki wa timu gani. Dadangu ni aje?
Poa.
Mzima?
Ndi.
Okay, labda kutokana na kile ambacho kinaendelea mahali hapa uwanja wa zone ya 14, tungetamani kuweza kujua labda unaitwa nani eti?
Kijana katika ile mmewanza naitwa Cecile.
Cecile, wewe ni shabiki wa timu gani?
Eti mimi ni mshabiki wa timu ya AB3AB.
Wewe ni shabiki wa timu gani? AB3 AB, yani ndio umeboeka mpaka kufikia sasa hivi.
Sijaboeka, ila nina mtu namsubiri ndio maana niko hapa.
Okay. Mchezo ulioona?
Mchezo ulikuwa vizuri sana kama ulivyoona na wewe, mchezo ulikuwa vizuri, wachezaji wetu walikuwa vizuri sana. Ila ni vile tu mpira inakuwa ni kufunga na kufungiwa, ni kawaida. Ndio.
Okay, nimeona kidogo mashabiki wa Diwani walikuwa ni wengi sana na shauku ilikuwa ni kubwa tofauti na nyinyi. Labda mlikuwa na wasiwasi kwa kuwa mmekutana na Diwani ama vipi?
Wadai ndio walikuwa na wasiwasi sana na sisi. Tulikuwa vizuri sana sana. Tena hatujaboeka hata kama tumepigwa, lakini tulijitahidi.
Maana kuna ambao wamelia.
Tuko vizuri. Wamelia? Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida ya kulia. Kwa sababu ukikuwa na yale matumaini kwamba utapiga fuje upigwe moja inaumiza kidogo, lakini tupo sugu pale pale. Tunabaki kuwa AB3AB moja kabisa.
Lakini pia golikipa wenu alisifika sana na anaendelea kuwa na sifa kubwa sana. Leo ilikuwaje hadi apachuka mabao mawili?
Tufanyeje?
Ana sifa sana Deza. Lakini leo ilikuwaje tu hadi amefunga mabao mawili? Watu wanadai ni uzembe wake.
Walikuwa wamechoka. Kulikuwa sio uzembe wa Deza, hapana. Ulikuwa ni uzembe wa wachezaji. Haikuwa kwamba nilikuwa ni uzembe wa Deza. Deza alikuwa vizuri sana. Ni vile tu alikuwa shachoka kidogo. Lakini pia na wachezaji wenyewe hawakuwa wanasogea vizuri kimchezo. Walizembea kulingana na vile wamefunga goli moja wakachoka. Wakawa na ile vibe ya goli kwamba hawatoingiza nyingine, hawatoingiza nyingine. Bahati mbaya ikazama, hakuna jinsi.
Okay. Dadangu pia kutokana na kipindi cha kwanza Diwani ndo aliongoza goli moja, sijui ilikuwa dakika ngapi zile. Pia ikafikia time kagomboa. Muda ule ambako labda mlipata fursa ile ya kugomboa, ulijisikiaje?
Pale tumepiga moja na hapo tena haijapita hata dakika mbili. Tukaingiza ketu. Kweli ilifurahisha sana. Sana sana, lilitupatia motisha kwamba tunaweza. Ndio.
Yaani ndio mlikuwa mnaiona kombe hapa mnaishinda.
Kombe inatuhusu. Ijapokuwa ndio hivyo tu, udhaifu kidogo wa wachezaji ulitokea.
Mashabiki wenzako baada tu ya mechi kuisha ni kama vile walichomoka na kukimbia mapema sana kuepuka kuelemewa. Wewe umeamua kukaa uwanjani hadi
Hakuna aliyekimbia. Mashabiki sugu tupo. Huyu ambaye amekimbia sio shabiki sugu kabisa wa Betro. Wewe tunabidi hata tumfukuze. Lakini sugu tupo.
unawaambiaje labda mashabiki wenzako kutokana na kile ambacho kilichotokea na kauli gani ambayo ungetamani kuwaambia kama kuwatia moyo?
Kufanyaje?
Kauli gani ambayo ungetamani kuwaeleza washabiki wenzako kutokana na mechi ya leo na kauli pia fulani ya kuwatia moyo?
Abetro tunaweza. Tunaweza kabisa, kila kona na kila hatua tunaweza. Tunasubiri awamu nyingine, tutakuwa vizuri. Tutajitahidi kabisa na kombe inatuhusu. Ndio.
Okay. Support gani ambayo labda kidogo unaiona ni tofauti sana kwa hapa kwetu kutokana na mpira, upande wa mashabiki? Maana sehemu zingine kuna mashabiki ambao wanalipwa, mashabiki pia wanahudumiwa na timu. Hii pia iko upande wa AB3.
Mbona sisi tunaweza? Pote pote tupo. Ya, tunajiweza sana. Tuombe hata usaidizi kwa mtu. Ndio.
Wenzenu kula wanapakwa rangi na nini?
Hao ni nani tu?
Ni mkwala.
Mikwala isiyo hata na maana. Tulivyopiga ile goli mbona wote walikuwa shaboeka kidogo, anze kokoa hata na rangi zenyewe.
Yes, asante sana kwa muda wako. Wakumbushe jina yetu unaitwa nani?
Naitwa Cecilia Jeni.
Shabiki kindakindaki.
Sugu kabisa, toujours les abeilles, ukisikia mwingine ni fake.
Umetisha sana. Asante sana kwa muda wako.
Nile.
Mtazamaji wa Alobo Vibe, nahisi umesikia maneno ya mshabiki huyu ambaye nimekutana naye uwanjani hapa. Dondosha comment kutokana na kile ambacho amekiongea, lakini pia amedhihirisha wazi kuwa ni shabiki kindakindaki kabisa. Ndio anatoka time hii hapa, ameamua kukaa uwanjani kama jinsi ulivyoona. Asante pia kwa muda wako.